Kitu ambacho nimekiona hii leo kitaalam ni kuwa mwalimu alifanya niseme nini? Mwalimu alikuja na approach sahihi sana. Kitaalam, timu ndogo zote katika ulimwengu wa mpira zenyewe zina tabia ya kukaa nyuma ya mpira muda mwingi. Kukaa kwao nyuma ya mpira hakusababishi wewe ukatumia ubora tu kwa 90%, kwa maana yao wako nyuma ya mpira na hawa hawana matokeo mazuri. Kwa mfano nikukumbushe, tuliwahi kuwavaa Jwaneng Galaxy hapa dakika za awali tu, kule washachukua chuma mbili, hapa wanachukua bakora moja, tuna chuma tatu. Gharama ya mpira dunia nzima inaanzia hapa. Baada ya kuwa umemfunga mwenzio, anasemaje? Hiyo mpira ni mchezo unachezwa na kuandaliwa tu. Watu wanakwenda katika vyumba wanaandaliwa kwamba jamani, mko nyuma ya goli moja kuanzia sasa, maana yake tumepoteza. Sasa msifikiri katika kupoteza, tunaendaje kulipata ili goli moja na sisi alau tuweke scoreboard kuwa sawa. Tayari mpira umebadilika hapa. Yaani tayari mpira sio ule ambao wewe unaujua tena. Unapokuwa unacheza na timu kubwa ukawatangulia goli moja, wakirudi wanacheza katika mbinu ile ile, wakitafuta mipira ya kustukiza na kufunga. Hawa hawakufanya hivyo sasa. Wakachukua timu wakawa wanasukuma. Lakini wakati wanasukuma timu kuleta, wakati huo uwanjani mwalimu ana wachezaji ambao kwa maneno yake anasema sio wazoefu wa hayo mashindano ya kimataifa. Simba ilikuwa bora kama ilivyokuwa jana, juzi na majuzi. Lakini approach ya mechi ambazo zinahusisha 6 mpaka 5 huwa zinachezwa kulingana na uvunaji. Huwezi kuzicheza kwa sababu tu unataka kutumia energy. Hata mimi awali wakati naongea nimesema mahitaji yangu mimi ni kuiona Simba inapata pointi zote na magoli mengi. Hayo ndio mahitaji yangu. Huo ndio upendo wangu. Huo ndio mtazamo wangu. Simba ni bingwa wa kombe la dunia la klabu kwa ninavyotaka mimi.
Umetoka kwenye sayansi ya mpira sasa.
Na naruhusiwa. Siwezi kuzungumza vipindi vyote tu mpira. Sababu nikizungumza vipindi vyote tu mpira watu utawanyima vipindi vya kujua uchafu wa Yanga. Ndio maana mimi vipindi vyangu vyote nazungumza vilabu viwili. Simba by Yanga. Simba by Yanga. Nataka fansi wajue naionaje Yanga na itazamaje na waijue ilivyo. Kwani si nilianza kuambia ilivyo hapa katikati, tunakubaliana kwa mitandao. Tulichosema vyote vinakamilika. Nisema mimi watafungwa takriban mechi 4 au 5, wanaweza wakapoteza. Nilikuwa nawakadiria kwanza, ya pili, ya tatu, tayari tatu. Wasipocheza mechi nyingine ya ligi, alau wapate unafuu wa kununua marefa na kadhaa, wanachukua tena na mechi ya 4. Hizi zitakuwa mfululizo. Umeelewa eh? Sasa hao nitawataja Jafet, japo hujaniuliza. Lengo langu kuwataja ni katika hali ya unajua ndio tunaelekezana humu. Pengine mimi ndo nimepewa darasa liwe hili, sikupewa darasa jingine na sijui nitapewa lini. Nimeutazama mchezo hivyo juu juu. Sasa nahitaji na wewe labda kuna ulichoona nikijibu.
Eneo ambalo mwalimu ameni surprise kwanza na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Okejepha. Tutaenda hapo kuangazia pia alifikiri nini hasa kuona Okejepha atamfaa zaidi huku Fernandes Mavambo akitokea kwenye benchi la mabadiliko kuingia ndani. Sasa
Mimi kuna watu tukienda mbele wanaweza wakadhani mimi labda Fadlu na udugu naye. Kwa sababu Okejepha nilimtaja wakati nafanya kipindi asubuhi na umemuona uwanjani. Na kuliwezekana kuja mtu mwingine tofauti na Okejepha. Mimi nitoe wasia sana kwa watu wanaofuatilia hizi social media. Tunapozungumza kuna wakati tunazungumza tu sio kwamba tunatafuta umaarufu, hapana. Mimi natumia social media kama darasa. Ninachojifunza na mimi ni share na watu wengine. Alau kesho watazamaji wa Wispoti wanasema Wispoti ilikuwa darasa, akikuwa tu kituo. Yaani nao watakuwa wameokota kitu chengine na tunakubaliana. Fans ambao wanafanya nao kazi, yani mimi familia yangu ya YouTube imekubali kuniita mwalimu kwa sababu nimestiki hapo, sitaki mambo mengine, yani taarabu nataka niachane nazo. Sasa umeanza katika tukio la umeanza kuniuliza kwa nani huyu?
Kwa Jean Charles Ahoua.
Kwa Jant, yes, kwa maana tunakwenda namba 10. Ni kiungo ambaye anaunganisha kati ya namba 9 na namba 8. Yeye ndo anatakiwa kulisha mipira ya mwisho. Jean Charles Ahoua, kwanza ufahamu wangu na namna ninavyomtazama ni mchezaji ana kipaji kikubwa sana. Wakati nazungumza katika vipindi vyangu vyote nikiwa namzungumzia yeye, nasema hapa yeye anaufanya mpira kuna wakati uwe rahisi katika maeneo magumu. Lakini kuna kitu kimoja anakosa. Hiki anatakiwa akifanye kwa haraka sana. Jean Charles Ahoua magoli alionayo katika ligi kuna wakati yanalazimisha kupunguza Simba kupata magoli mengi. Hili liko wazi. Anatakiwa kupiga tachi ya mwisho kwa sababu ana uwezo wa kufunga mbali, anashoot, ni mpigaji mzuri. Anaona hengo.
Na analo jicho la mpira. Kuna muda anataka ayafanye haya wakati hatakiwi kuyafanya hayo. Nitakuwa nimeeleweka. Hapa mwalimu anatakiwa azungumze. Yaani mimi si doubt kitu chochote anachofanya. Vitu vyote viko salama. Kitu hiki umekifanya kwa muda gani? Ngoja nitumie mfano pengine nitaeleweka. Kuna mechi moja anafungwa golikipa Aishi Manula na mchezaji mpya ajaye wa Simba anaitwa Faisal Salim. Umenielewa mapema wewe, si unaelewa? Faisal wa Simba, nani anayekuja Simba? Wa Azam, Azam watanisamehe. Hii nime jamani nateleza. Faisal wa Azam aliwahi kumfunga Aishi Manula kwa shuti kali, lakini aliwahi kumfunga Beno Kakolanya kwa shuti kali lile lile. Ukiniuliza ni golikipa gani amefungika goli la ovyo, nitakwambia Beno Kakolanya. Niulize sababu, nitakwambia Aishi Manula alifungwa katika kuwepo. Wewe ni kipa mzuri, umefanya kila kitu, lakini umefungwa goli katika engo ambayo haikuwa yako. Utamjibu mwalimu wa magolikipa. Hii ni katika elimu sasa. Jean Charles Ahoua anafanya kila kitu kwa muda mwafaka, ila anakosea. Kuna muda anaulazimisha mpira uende katika wavu kwa sababu ya namba ya goli alizonazo. Maana yake naye amekuwa sehemu ya matamanio ya kupata magoli mengi. Hapo kuna wakati anaichelewesha Simba. Simba wakifeli kufanya matukio mengine, unaanza kuweza kumrudia yeye kumwambia Jean Charles Ahoua, ukutuofa kitu hapa, kuna sehemu umetukosea. Ndio maana na wewe umeanza kuoji juu ya hayo makosa. Angefanya kwa 100% ulikuwa huwezi kunioji, lakini umenioji kwa sababu ya hiko alichofanya. Nukta hapo.
Tushuke hapa eneo la katikati ambalo kwa asilimia kubwa ulilipa tafsiri ya kwenda kuamua mchezo wa hii leo. Fabrice Luamba Ngoma kwa Okejepha. Tuanzie hapo kwa Okejepha pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
Kipenga cha kwanza cha mpira, kiliwaruhusu Simba wawe bora, kwa sababu muda wote maadui walikubali Simba wamiliki mpira wao wakazuie mpaka nukta ya mwisho. Lakini ukiacha kuzuia mpaka nukta ya mwisho, wao muda wote walijaza watu wengi upande wa midfield. Yani walikuwa hivyo, hawakuruhusu mpira uchezwe katikati. Ndio maana ulimkataza Okejepha mara nyingi kutaka kuisaidia klabu.
Hasa kupanda
Ndio nilimuona mara nyingi anarudi chini. Kwa nini alikuwa anarudi chini? Muda ambao alikuwa anapewa mpira, alikuwa anakutana na kiungo wao mkabaji, anakutana na mchezaji asiye na namba maalum, anakutana na kiungo mchezeshaji, wote wanadai. Ngoma hana uwezo wa kukimbia, sio mwepesi kwenye kutachi mapema. Anaweza kuona sehemu akapitisha mpira, lakini hana tachi ya mapema. Na kikubwa kilichohitajika, tupeleke mpira kwa haraka. Wakati nazungumza asubuhi nini tufanye tupate kiurahisi, nilisema tupate Okejepha na Fernandez ili mpira iwe rahisi kwenda mbele. Lakini tukawa tumekosa kwa sababu yuko Ngoma ambaye kiasili amepooza. Sasa yako maeneo nitazungumza kwa maana ya kilichotokea, lakini taaluma zaidi mwalimu atakuwa amenizidi katika kukitazama. Lakini nimesema kipindi cha pili mwalimu ndo alisema katika chumba nimsemee kwamba tushafungwa na Simba ni bora kuliko sisi. Hii ni bora kuliko sisi, Yanga msinune, ndio ukweli. Simba tunawazidi quality wale. Sasa tunakwenda kufanyeje? Hata timu bora huwa inafungwa. Twendeni mkajitume, hakikisheni kila mpira mmoja wa Simba ubaki katika mguu, usiende kutengeneza madhara mbele. Maana yake mtafuata watu wawili, mmoja akidai mpira, mwingine akifunga mwanya. Inahitaji ubunifu mkubwa sasa hii kutoka katika viungo hawa. Inahitaji urahisi na wepesi katika viungo. Ni mpango mkakati. Ilikuwa hatutakiwi kuwa na mchezaji mnyumbulifu zaidi kwa namna ambavyo anacheza Awesu Awesu, hapana. Lakini kulikuwa na mchezaji, anatakiwa mchezaji mnyumbulifu mwenye level ya Ahoua, mwenye level ya Mavambo, mwenye level ya Okejepha.
Ahoua.
Unajua faida ya Okejepha, anapokuwa hana mpira Okejepha huwa anautaka mpira katika mguu. Na nikueleze, ukiwa na Awesu katikati ya uwanja, maana yake hapa hapa kabi. Utakuwa si umeelewa sawa na una Chama yule wa Yanga.
Nakuelewa.
Huwezi kuwa na Chama na Pacome wakakaba. Yaani wewe umefeli. Utakuwa na faida, utakuwa na faida ukiwa na mpira.
Utatengeneza.
Utakosa faida. Kwa hiyo sisi ndio mabingwa wa kucheza makundi. Na tutamfundisha hata Yanga ambaye anaelekea kufeli, sio kama pointi moja atapata. Tutamfundisha kucheza makundi. Na nitakukumbusha tuliwahi kukutwa na matukio makubwa. Sisi mpaka tunakuja kukabiliana na Vipers. Nakuja kukabiliana na Vipers, lile kundi ulikuwa ukilitazama umuone Simba kuqualify. Na alilazimishwa mfunge Vipers kule na hapa, unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa utanitajia wenzetu walipata wapi mtihani huo wakafanikiwa.
Si ndio mabingwa wa kucheza makundi. Si ukitufananisha na mtu yoyote katika klabu bingwa, otherwise shirikisho, wallahi unakwenda motoni, utakuwa umetukosea haki kabisa, tufanani na mtu yoyote. Kwa mantiki hii tulisoma mechi, lakini ukweli kuwa hii ndio namna ambavyo timu kubwa duniani kote zinacheza. Nitumie mifano kwa sababu najua kuzungumza na watu wengi kunahitaji mifano zaidi. Simba tunacheza kombe ambalo lilitupa nafasi ya kuwa mashabiki bora duniani.
African Football League.
Duniani. Yaani hapa tutakuwa tunashindana kila ukija mpaka utanielewa.
Yani ilikuwa ni African Football.
Kombe lakini rais wa FIFA mwenye haki ya kutoa kitu chochote kwenye FIFA ndio alotukabidhi sisi. Kwa sisi miongoni mwa mashabiki bora duniani. Si unaituona tumo. Umetuelewa? Tulitolewaje sisi? National katika kiwango si hatumfikii. Ametuacha mbali kwenye wingi wa makombe na vitu vyote. Lakini dakika ya mwisho tunasoma ubao wa Simba na National. Ubao unasoma goli ngapi ngapi? Goli 3-3. 2-2 hapa, goli 1-1 tukiwa tuko Misri. National walicheza kikubwa, waligundua Simba haiwezekaniki tena. Simba imetuzoea, Simba wako tayari, wamekuja ili wapambane. Njia pekee ya si kwenda mbele ni kucheza kikubwa. National wakacheza kikubwa, ubao unasoma 3-3, wao wanasogea mbele, sisi tunatema bungo tunarudi. Simba tulipogundua kwa 100% timu haiko on fire leo, ndio ukweli kabisa. Tuliamua kucheza kikubwa kwa sababu sisi ndio tuna haki ya kucheza kikubwa. Wewe hivi kubwa brother, hebu pindua mechi ile ya wenzetu wangekuwa wamepata goli 2-1. Si leo tungekuwa tunakalia wapi? Alijawa goli dogo ile. Kwa maana ya makundi, alijawa goli dogo.
Mlinda mlango ambayo sajili yake ilikuwa na wasiwasi wakimfananisha ni yule ambaye alipachikwa bao 6 na Simba Sports. Vivyo hivyo pia ilishawahi kuwa kwa Ayubu Lakred kuwa na mwanzo ambao si mzuri na wanasimba kuzungumza mengi. Kwa eneo hili una lipi la kuzungumza hii leo? Unaweza ukampa man of the match Pimpin Musa Kamara au kuna mwingine ambaye unaona anastahili kuliko ni yeye?
Katika mpira unapotaja wachezaji wote, golikipa yumo.
Yupo.
Lile alikuwa amefanya ndo jukumu lake. Akifanya chini ya jukumu lile Aishi Manula anadaka. Umeelewa? Kwa man of the match kuna mlinda yeye, analinda brand ya klabu. Umeelewa vizuri na CV yake ya mbele. Maana yake saa hizi unapotaja kipa bora, saa hizi hapa tunaposema kwa ndani hapa hamna kipa unaweza kumtaja zaidi ya Kamara. Hata GGR anakubali. Na ana muda mrefu, so Simba Tanzania nzima.
Kwa upande wa Simba Sports.
Na ana muda mrefu GGR anaweza akaandika kumsifia Pimpin Kamara.
Yaani andiko akaliandikia haya. Andiko akaliandikia.
Katika mtandao wake, bahati mbaya tu klabu alikuwepo akiandika atakuwa anaishi maisha magumu na hawana kipa mwingine, uongo. Wamebakisha Mibumunda, kipa ndio yeye peke yake. Siku ataandika na unatakiwa asifu tu, kwa sababu mbali na mpira kuna maisha ya kawaida na Mungu yupo. Kwa nini uumie na jambo ambalo Mungu amekupa nafsi ya kusifia? Hatuna muda mrefu atasifiwa kwa maana anatekeleza majukumu yake. Jukumu la kwanza ni mshahara anaopewa kusababisha brandi ya Simba isemwe vizuri. Tuna relax sasa hizi. Tuko kama mabosi. Mashabiki wa Simba tuna nuru, tunapendeza. Umeelewa? Na na uhakika kabisa shabiki wa Simba ndio pekee anaweza akachukua matunda usiku akala na akalala. Sababu nafsi imeridhika. Lakini ukiwa Yanga kama ukula ugali ulali. Una joto la kufungwa, una joto la kusema vibaya na Simba, una joto la unafanyeje? Lazima ushibe sana ili upate usingizi. Yes. Sasa Pimpin Kamara amefanya kazi yake. Isipokuwa nilikwambia asubuhi, idara ambayo Simba tunalinga nayo kweli kweli na ndio idara salama. Nimesema ni idara ya ulinzi haifanyi makosa ya Simba. Ndio maana umerudi unaniambia anafanya makosa nani?
Kibu Dennis.
Ambaye sio beki, sio central beki.
Sio beki.
Sasa idara salama chini ya mweka hazina Shamalon Fondo, nilikwambia haijawahi kutuletea hasara. Kila tukiomba hesabu tulikabidhi milioni 2 na tupa 2 ile ile. Sawa eh? Ni idara ambayo inamfanya Kamara naye awe sawa sawa. Yaani Simba utatusumbua idara zote. Huwezi kupasua idara yetu. Na ndio maana hata mechi yetu na watani tulijifunga, hawakutufunga. Unatufungaje na idara ile? Goli la offside upate. Tukija huku sasa asiwe na first 11. Mimi ombi langu, muono wangu mimi, hawa watu wote wana vitu muhimu.
Yaani Shabalala.
Yaani si kuamka na Okejepha, si kuamka na Shabalala, hatukuumbii kitu chochote. Umenielewa vizuri?
Lakini match approach, kama tutakuwa tunashambulia tuamshie Okejepha muweke, tujue first 11 yako tukiwa tunashambulia na Okejepha.
Okejepha ni katikati, alafu unazungumzia kwenye Noma.
Nakuja nilikuwa nauma sina Shabalala, nimeondoka, sitoi namba ya mtu huko.
Okay.
Hawa wote wawili mimi nataka uwape.
Okejepha unamwachana nani hapa katikati? Maana umesema
Tuna mechi tunashambulia. Nimesema tunaanza na Hamza nakuja na Shamalon Fondo huku anajulikana Shomari Kapombe. Kushoto nataka wawe wawili. Mimi nasema awe na first 11, nataja mmoja mmoja. Kuna maeneo nataka wawe wawili. Yaani huku kamka na mtu yoyote mimi sina shida. Captain Shabalala mtu mwenye nidhamu nyingi na ana mke mzuri, anawahi kurudi nyumbani ashindi baa kama anavyoshinda huyu nani Aziz Ki. Ukiwa na mke mzuri unarudi mapema. Umeelewa? Wewe hawa ukimpa huyu Nauma mpe yeye, imetoka haina shida. Nimekuja hapa approach yetu tunashambulia, niekeo Okejepha. First 11 yako shambulia naye. Mechi tunazotaka nidhamu ya ukabaji na tunataka umeme ukatike mapema. Hawa kina Hamza wakae salama, mpe mlokole.
Yusuf Kagoma.
Umeelewa? Hapa juu mimi najua kwa sasa sio kweli, ni peke yake yupo. Umeelewa? Ni Fernandez Mavambo.
Hauna wasiwasi.
Sasa sina shida sana. Huyu unaweza ukamwambia naye Awesu, wewe kuna mechi una fiti zaidi, huyu atakaa benchi lakini atajulikana first 11 ni yeye akisaidiwa na Awesu. Unaona juu kabisa yuko Ahoua peke yake. Mimi niseme hakuna mtu mwingine. Ukitaja mwingine utatupata muda tukupoteza. Hapa upande wangu wa kulia mimi kila siku nitaanza na Kibu Denis mpaka siku ambayo ataivaa jezi mwanaume wa kazi. Mtu ambaye ametungiwa nyimbo kule.
Elie Mpanzu.
Hawana Yanga hii alitungiwa nyimbo kabisa ya Kongo inamuhusu Elie Mpanzu. Tunawasihi Yanga wajue. Wewe mtu kama President Mputu ana nyimbo, Elie Mpanzu ana nyimbo, wewe mtu wa kawaida.
Hiyo nyimbo mbona ikutoka kaka?
Wewe huijui, wewe niambie siku nikupe usikilize na wewe utaiweka kwenye blog yako. Wewe mimi sijawahi kuongopa. Mimi sio Yanga bana. Wenye tabia za uongo ni Yanga. Mimi nazungumza ukweli mtupu. Ana nyimbo Elie Mpanzu Kongo imepigwa, hata Egi Simba aliwahi kuweka. Kama utakutana naye mwambie Egi bwana, nimedanganywa eti huyu mtu ana nyimbo.
Nimeonana naye, inabidi nikionana naye tena nimwambie.
Mwambie Sefu akasema, umeelewa eh? Ananifahamu dada yangu, mwambie Sefu kasema eti kuna nyimbo, mimi nikisahau chukua kwake. Yule akichukua namba Kibu ataanza nje. Kwa leo nitampa Kibu kwa sababu ya nidhamu nyingi kabisa. Huku pembeni huku sasa mimi sitaki kujua nani atacheza. Sababu si upo Budo. Budo si anacheza winga ya kushoto, umeelewa? Utaki kumpa Budo, chagua wewe mwalimu, mimi sina haja ya kuendelea kusema.
Ondoka na umtakaye.
Yote ni first 11, tupe kikosi cha kwanza teacher. Fadlu una shida, una baya Fadlu, tupe kikosi cha kwanza.